Yangu Rais Uhuru Kenyatta. Jana tulikuwa huko Kisii ya kisasa ambayo itaweza kuaccommodate watu wafanyikazi 5,000. Haya yote ni maendeleo ambayo yanafanyika hapa hapa Kisumu. Sasa tumesema juzi ya kwamba hii mambo ya BBI tulileta kwa sababu tunataka kubadilisha maisha ya Wakenya. Sisi kama Wakenya tumetembea sasa miaka 56 tangu tupate uhuru, lakini bado hatujaweza kutimiza ndoto ya uanzilishi wa taifa letu ya kuleta uhuru, amani na ustawi katika taifa letu. Ndiyo sababu tulipoketi chini na ndugu yangu tukasema tubadilishe mtindo. Kama tulikuwa tunaelekea kulia, tuelekee kushoto sasa. Sawa sawa. Hii italeta mabadiliko makubwa. Mmesoma leo wengine yale ambayo iko ndani ya BBI. Hiyo ni kitu ambayo inahusu mwananchi mdogo, wale ambaye hawawezi waweza kupata mkopo, alafu wanafanya naye biashara na kwa miaka 7 hulipi chochote. Unanielewa? Unanielewa? Na wale wanafunzi ambao wametoka kwa vyuo vikuu walipata mkopo kutoka kwa serikali, miaka 5 hawalipi chochote, na ulipi chochote mpaka upate kazi. Na sawa sawa, tunataka kubadilisha maisha ya watu wetu, kuanzia watoto mpaka kwa watu wazima wote. Tunataka kumaliza ubaguzi wa kikabila.